Swala la utata wa hati miliki katika maeneo mbalimbali nchini likiwa donda sugu na hata kuleta mizozo ya ardhi baina ya wananchi. Ni afueni kwa wakazi wa Kikima, kaunti ya Makueni, baada ya serikali ya gavana wa kaunti hiyo Mutula Kilonzo Junior kutoa hati miliki za ploti kwa wakazi 179 eneo hilo katika kaunti ndogo ya Mbooni.
We are very serious, and that is why our collaboration with national government has helped. We are very serious that people must be given their title deeds because it is the dignity of their land and it helps their economy. And that's why the county commissioner is with me, together with the National Land Commission officials and the people from Lands Registry, tuhakikishe kwamba wananchi wanapata title deeds.
Gavana Mutula Kilonzo Junior akiweka wazi kuwa kwa ushirikiano na Wizara ya Kitaifa ya Ardhi wataendelea kusuluhisha utata wa hati miliki katika maeneo mbalimbali ya kaunti kabla ya mwezi Septemba mwaka huu kutamatika.
So they will pay for their allotments and then they will get their title deeds. Na tutaharakisha. We will issue one check once these people pay. We will issue one check to National Land Commission, your titles before end of September, we will give out the title deeds.
These chiefs are locals, so they are likely to be biased. Moving forward, we have the environment and land courts. Remember, in Makueni we have one at Wote. So issues of land, you'll find that my officers at the grassroots level are not involved.
Wawakilishi wadi kutoka kaunti hiyo wakisema kuwa watapiga jeki maendeleo ya Gavana Mutula Kilonzo Junior hasa katika kusuluhisha utata wa ardhi ili wananchi wa Makueni kufaidika zaidi.
Na sisi kama bunge la Makueni tutaendelea kupiga jeki serikali ya Gavana Mutula Kilonzo Junior kwa njia ya budget, ndio tuhakikishe ya kwamba wananchi wa Makueni wanaweza pata vyeti miliki.
Tukipata hizo title deeds tutakuwa sasa kibiashara tumeenda mbele sana, sababu tunaweza chukua hizo title deeds tunapeleka kwa bank, tunapata pesa, tunaendelea kujenga soko letu la Kikima.
There is no one now who can over encroach on others' property. At least now each and every one of us will be aware of the extent of their plot.
Mwanzoni mwa mwaka huu serikali ya Makueni ilipeana hati miliki 600 kwa maeneo yanayotoa huduma za umma yakiwemo mashule, makanisa na hata mabwawa. Fredrick Wambua, Undugu TV.